Lakini mechi ya pili itakuwa ni ya watani wa jadi, kwa maana Simba Queens mabingwa wa ligi kuu ya wanawake watacheza dhidi ya Yanga Princess, na ni mechi ambazo watu wanazitazama kwa hamu kuona msimu mwingine wa ligi kuu ya wanawake, kwa sababu mechi za wanawake, mechi za kirafiki, si watu wote wanaweza kuziona ama si zote ambazo zinaonyeshwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho watu wanakisubiri kuona taswira ya ligi itakuwaje kwa kutazama michezo hii hapa ya Ngao ya Jamii ndio ambayo inapigwa hii leo kwa maana ya mchezo wa nusu fainali, na zinakutana hizo timu. Ukitazama kwa miaka hivi karibuni, ama Yanga Princess iko wazi kabisa, wao sio washindani wakubwa sana katika ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, ukiachilia mbali JKT Queens na Simba ambao wamekuwa wakikimbizana na wamekuwa wakidominate kwa muda mrefu kwa maana ya ligi hii hapa wanawake. Na mara hizo zote mashabiki kama unavyofahamu, kwa watani wa jadi upinzani wao sio tu kwa wanaume, hata kwa wanawake wanauliza mbona sisi muda wote tunakuwa nyuma.
Bako na
Na mashabiki wa Simba kule pia wanawatambia, kwa maana Yanga Princess muda wote hawajawahi pia kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake. Wao Simba Queens ndio wamekuwa wakikimbizana na JKT.
JKT.
Kwa hiyo Yanga Princess kama ambavyo unavyojua, kwa maana wanahitaji kupata ubingwa ama kufanya vizuri ili na wao waweze kutamba kama ambavyo kwa wanaume inakuwa hivyo.
Na kwenda kwenye huu mchezo, Edna Lema amerejea Yanga,
Amerejea kitokea kule Biashara United.
Biashara United. Na kwa upande wa Edna Lema jana wakati anazungumza kwenda kwenye huu mchezo, akasema wamesajili vizuri, wana timu nzuri,
Wamesajili zaidi ya wachezaji 7.
na anasema kwamba wanataka kuchukua ubingwa wa Ngao ya Jamii na wanacheza dhidi ya bingwa mtetezi ambao ni Simba Queens.
Na huyo Simba pia ameleta kocha mpya kutoka Ghana, Basigi. Ni kocha ambaye amekuwa na historia kubwa na soka la Ghana, kwa maana amechukua ubingwa mara nyingi katika ligi kuu pale. Amekuwa akikochi pia katika timu za vijana za wanawake za taifa la Ghana, ingawaje watu wanamwekea doubt kutokana na yeye hajawahi kutoka nje ya mipaka ya Ghana kwenda kufundisha.
Yupo Mgosi.
Ndicho ambacho
Kitambeba sasa hivi.
ukisikia zaidi ndo nasema kwamba Mgosi kama kwa sasa hivi yeye ndo yuko mbele zaidi kutokana na kuyajua mazingira na kujua aina ya timu ambazo wanakwenda kushindana nazo.
Kujua timu.
Ingawaje Basigi ni kocha ambaye ana experience kubwa sana ya soka la wanawake. Anakuja kukutana tena na Edna Lema. Edna ni kocha ambaye naye ana experience kubwa hasa kwa hapa Tanzania. Hajawahi kutoka pia nje. Kwa hiyo anafahamu mpira wa Tanzania, na msimu jana tumeona pia akijaribu kutoka nje ya soka la wanawake akaenda kufundisha soka la wanaume. Anarudi sasa akiwa na ujasiri mkubwa, lakini pia waajiri wake Yanga wamemtimizia mahitaji yake. Wamesajili wachezaji hasa eneo la ulinzi. Wamesajili wachezaji wengi sana ambao siku ama msimu jana ndio ilikuwa eneo kubwa ambalo linatatiza. Wanaweza wakafunga, lakini wamekuwa wakifungwa hata na timu ndogo. Kwa hiyo
Kwa hiyo mchezo wa hii leo au Ngao ya Jamii inaweza kutupa picha kama Yanga Princess wamekuja kitofauti msimu huu, au kwa sababu Edna Lema amerejea, kuna wachezaji wengi wapya, tuwape time, au michezo tena huu wa dabi ambao una msukumo, kila mchezaji anajua uzito wake, unaweza kutupa picha yao kwamba bwana Yanga Princess safari hii wamekuja kitofauti.
Unaweza ukaleta picha, ingawaje kwa Simba Queens wao kama hawajatetereka sana licha baadhi ya wachezaji wao pia kuweza kuondoka, lakini wana kocha mwenye experience, kwa maana wamemzungumza Mgosi, lakini huyo Basigi ambaye pia ni mgeni katika ardhi ya Tanzania. Lakini kwa Yanga Princess ni kama wana deni kila siku ambalo hawajalilipa wao, licha ya quality ya kikosi ambacho walichonacho, lakini wana pressure nje ya uwanja ambayo inawasukuma mashabiki siku zote, hasa wakikutana na ama ukipita kule katika mitandao ya kijamii kwa Arafati Haji, makamu wa rais ambaye ndio mlezi wa Yanga Princess, amekuwa na maswali mengi ya kujibu kuhusiana na kikosi hiko.
Ambaye ndio timu yake hii.
At least ule msimu wa juzi ilikuwepo Edna Yanga, uliona mpaka siku ya mwisho ndio imefahamika kwamba Simba ndio mabingwa.